I've been playing in the rain at Jabulani, and I've been holding hands with you at Jabulani. Jabulani, the people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani for you to find romance at Jabulani.
Tukio la almasi nyeusi au almasi ghafi linalomuhusu mrembo na mwanamitindo kutoka Uingereza Naomi Campbell linahusiana na kashfa ya almasi za damu, yani blood diamond, zinazohusishwa na aliyekuwa rais wa Liberia Charles Taylor, ambapo mnamo mwaka 1997 Naomi Campbell alihudhuria chakula cha jioni cha hisani nchini Afrika Kusini kilichoandaliwa na aliyekuwa rais wa nchi hiyo Nelson Mandela. Usiku huo inadaiwa kuwa mrembo Naomi Campbell alipewa vipande vya almasi ghafi kama zawadi na wanaume wawili waliotumwa na Charles Taylor.
We want peace in Liberia, peace in Monrovia. We want peace in Liberia, peace in Monrovia. 'Cause Babylon shall not rise again. Oh, Babylon shall not rise again. Oh, Babylon shall not stand again. Babylon shall not stand again. 'Cause every day they're talking about.
When I was sleeping, I had a knock at my door, and I opened my door, and two men were there and gave me a pouch and said, "A gift for you."
Do you know what time that was that that happened? Any idea?
No, I don't know. I was sleeping, so I was woken up from my sleep.
And these two men, did you know who they were?
No, I'm afraid not.
Akiwa mahakamani mwaka wa 2010, Naomi alilazimika kutoa ushahidi jijini The Hague katika kesi iliyokuwa ikimkabili Charles Taylor, ambapo mrembo huyu alielezea mahakamani kuwa ni kweli
Did these two men Did you ever learn? And you said they knocked at your door and they told you what?
A gift for you.
aliamshwa usiku wa manane na kukabidhiwa mfuko wenye mawe hayo.
And they gave me a
And did they say anything more?
Alipopokea kisha akauchapa usingizi.
Did you ever subsequently learn who this gift was from?
No, I was there the next morning at breakfast. I told Miss Farrow and Miss White what had happened, and one of the two said, "Well, that's obviously Charles Taylor." And I just said, "Yeah, I guess it was."
Now, you've mentioned a Miss White. Who is Miss White?
Miss White is my ex-model agent.
And so she was on that trip with you at the time?
Correct.
And when the men came to your door and awoke you from sleep, I understand. Did you ask them?
Na kulipokucha alikagua na kubaini ni mawe madogo madogo yaliyong'aa ambayo yalikuwa machafu.
No, I already was extremely tired, and I wasn't sure if they were from the house or...
Kwa kuwa hakujua ni nani hasa aliyempatia, kulipokucha ndipo alibaini kuwa alipewa mzigo huo na Charles Taylor.
And this pouch that they gave you, what happened after they gave you the pouch?
When they gave me the pouch, I just put it like next to my bed and went back to bed.
And so at that time you didn't look into the pouch?
I opened the pouch the next morning when I woke up.
And when they came to your door, did you ask them what this pouch was? What was in the pouch?
No, I took it and I just said thank you and went back, took it and shut my door.
And did they say anything about why they were bringing this pouch to you?
There was no explanation, no note.
So you put the pouch by your bed and then you went back to sleep.
Correct.
At some point, did you look into this pouch to see if there was anything in it?
In the morning, I did, yes, when I opened up in the morning.
And when you opened up this pouch, what did you discover?
I saw a few stones in there, and they were very small, dirty-looking stones.
And
na baadaye aliamua kuyakabidhi kwa shirika la watoto wa Nelson Mandela ya Nelson Mandela Children Fund ili yatumike kwa hisani.
Whoa, yeah, all right. Now some of the men will buy you diamonds and pearls, and those are the things that mean a lot to some girls. But all I have is love. Darling, all I have is love. Yeah. Now they will take you places that you wanna go and show you things that you've never seen before. But all I have is love. Darling, all I have is love. Yeah. Whoa. Yeah.
Hapa msikilizaji wangu, unaweza ukajiuliza ilikuwaje Charles Taylor amkabidhi Naomi Campbell mfuko huo wa madini ya almasi saa 8 ya usiku. Ushahidi kutoka kwa aliyekuwa wakili wa Naomi ulieleza kuwa wakati wa chakula hicho cha jioni walionekana Charles na Naomi wakiwa na ukaribu wa kimapenzi na walionekana wakitaniana. Wakati wa hafla hiyo ikiendelea, ndipo Charles Taylor aliahidi kumpa mwanamitindo huyo zawadi, na baadaye usiku huo huo wa manane watu wawili walifika katika chumba cha Naomi Campbell na kumkabidhi mfuko wenye mawe hayo yasiyochongwa. Msikilizaji wangu, tambua kuwa katika mapenzi kila mmoja huhonga kulingana na uwezo wake. Mwingine anatoa baskeli, mwingine pikipiki, mwingine simu, mwingine gari, mwingine nyumba na mwingine mzigo wa madini. Kila mmoja hujikuna pale anapoweza.
Yeah. Na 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 na. All I have is love. Love, love alone. Yeah. All right. Yeah. All I have is love. Yeah. All I have is love. Love and love alone. Love and love alone. All I have is love. All I have is love. Darling, all I have is love. Oh, yeah. Whoa. Yeah. Na, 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 na. Yeah. All I have is love. Love and love alone. All I have is love. Yeah. Na, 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 na. All I have is love. Love and love alone.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
Kwa hapa wananong'ona nong'ona, na wengine mama pale anasema kina mama mbele. Bwana, dunia hii Mwenyezi Mungu alivyoiumba ni kwamba kuna viwili viwili, kuna mbele na nyuma, kuna kulia na kushoto, kuna chini na juu. Ukishasema wewe unataka kuwa mbele, unamtaka mwenzako awe nyuma.
Sasa mimi siwezi kuja hapa kina mama niwasaidieni, niwaungeni mkono katika jitihada yenu ya kuwa mbele na kuwaweka wanaume nyuma. Mimi napata tabu sana.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu. Kupitia mashtaka yaliyofunguliwa katika mahakama maalum ya Sierra Leone, ilieleza kuwa Charles Taylor alikuwa akitumia almasi hizo zilizochimbwa kwa mateso na kufadhili vita vya wenyewe kwa wenyewe, na kitendo chake cha kumpatia Naomi Campbell zawadi hizo kilionyesha utajiri wake, kushiriki kwake kwenye mambo ya Sierra Leone na kusisitiza ushawishi wake. Japokuwa Charles Taylor na Naomi Campbell hawakuwa na ushahidi wa wao kuwa na mahusiano ya kimapenzi, lakini ujirani wa Charles Taylor na Naomi ulikuwa pia na nia ya kujenga ushawishi kimataifa. Hali ya kuwa na jirani na mwanamitindo huyu wa kimataifa ilikuwa na maana kubwa kwa taifa la Liberia ambalo lilikuwa limetoka katika mgogoro ya uchaguzi wake mkuu miezi michache nyuma. Swali muhimu la kujiuliza leo hii, je, hali ya Liberia ilikuwaje wakati huo? Mwaka 1997 ulikuwa muhimu sana katika siasa za taifa la Liberia kwa sababu uliashiria mpito kutoka vita vya wenyewe kwa wenyewe kwenda utawala wa kiraia. Liberia ilikuwa imetoka kwenye vita vya wenyewe kwa wenyewe kati ya mwaka 1989 hadi mwaka 1996 vilivyosababisha vifo vingi na uharibifu mkubwa wa nchi. Makubaliano ya amani hasa yale ya Abuja yaliweka msingi wa uchaguzi wa mwaka 1997. Vikosi vya kikanda kama vile ECOWAS na ECOMOG na Umoja wa Mataifa vilisimamia mchakato wa kusitisha mapigano, na uchaguzi wa rais na bunge ulifanyika Julai 19 mwaka 1997. Wagombea wakuu walikuwa ni Charles Taylor, kiongozi wa zamani wa waasi, na Ellen Johnson Sirleaf, mpinzani wake mkuu. Charles Taylor alishinda kwa asilimia 75 ya kura. Chama chake cha National Patriotic Party pia kilipata wingi mkubwa wa wabunge bungeni. Aliapishwa kuwa rais Agosti mwaka 1997. Ingawa uchaguzi ulionekana kuwa huru kwa kiasi fulani, kulikuwa na hofu na vitisho. Wananchi wengi waliamini kuwa kama Charles Taylor angeshindwa uchaguzi huo, vita vingerejea kama kawaida na risasi zingeendelea kulindima misituni. Miundo mbinu ilikuwa imeharibiwa na vita. Kiwango cha watu kutokujua kusoma na kuandika kilikuwa jambo lililokuwa la kawaida. Mchakato wa kisiasa ukuwa mgumu zaidi. Mwaka 1997 uliashiria mwisho rasmi wa vita vya kwanza ya wenyewe kwa wenyewe na mwanzo wa serikali mpya ya kiraia nchini humo. Hata hivyo, nchi ilibaki na uharibifu wa uchumi, wakimbizi wengi, migawanyiko ya kisiasa na kikabila. Kwa hakika Charles Taylor alikuwa katika chakula cha jioni nchini Afrika Kusini Septemba 26, 1997. Picha zilizopigwa anaonekana Charles Taylor akiwa mkono wa kushoto mwa Naomi Campbell, baadaye anaonekana mzee Madiba, ni Nelson Mandela. Picha hii ilisambaa sana. Ilikuwa ni siku muhimu mno kwake kuonesha dunia kuwa Liberia imekuwa taifa jipya, na karata ya kuwa jirani na Naomi Campbell ilikuwa muhimu. Tatizo lilikuwa zawadi aliyoitoa na namna mzigo huo ulivyopatikana, ukibebwa na mwenendo mbaya wa maisha ya Charles Taylor.
Katika haya yote, MwAnA kWeTu anakumbuka msemo huu. Wafugaji wanasema kuwa ukiwa na kundi kubwa la mifugo, hata kama utalipeleka katika josho kila mara, kumbuka mifugo hiyo haiwezi kukosa kupe.
Afisa wangu we, afisa wangu we, usinikasirishe mimi we, usinikasirishe mimi we. Afisa wangu we, afisa wangu we, unachotaka nielezewe, unachotaka nielezewe. Afisa wangu we, afisa wangu we, tukae chini tutulie, tukae chini tutulie. Afisa wangu we, afisa wangu we, niye uliyependwa we, niye wewe uliyependwa we.
Kwa nini MwAnA kWeTu amekumbuka tukio hili la Naomi Campbell na almasi chafu? Taifa la Tanzania kwa miezi ya mwanzoni na katikati ya mwaka wa 2026 limepokea ugeni wa watu maarufu katika sekta ya michezo, akiwemo Didier Drogba na Rio Ferdinand ambao ni wachezaji wa soka wa zamani duniani. Miongoni mwa mambo kadhaa, wanasoka hawa waliwahi kuwika katika mchezo wa mpira wa miguu na waliingia hadi bungeni na kutambulishwa na kupiga picha na viongozi wa Tanzania. Ugeni huu umekuwa ukimpa tafakari kubwa MwAnA kWeTu, na ni miongoni mwa mambo yaliyomjia akilini ni tukio hili la Naomi Campbell na almasi chafu wakati ule wa Charles Taylor.
Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa, kote ulimwenguni watu wote watambua. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Naye Baba Nyerere ndiye wetu muhifadhi, naye ndiye aliyeleta uhuru. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa, kote ulimwenguni watu wote watambua. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Naye Baba Nyerere ndiye wetu muhifadhi, naye ndiye aliyeleta uhuru. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha.
MwAnA kWeTu anaamini kuwa wanaowaleta wanasoka hawa shabaha yao ni kujenga jina zuri la Tanzania kimataifa. Hili hana shida nalo, Maana hata Februari 17 mwaka 1992 akiwa mwanafunzi wa kidato cha pili pale Tambaza Sekondari, Tanzania ilimpokea mwanamuziki Michael Jackson. Ugeni huu ulipokelewa katika uwanja wa ndege wa Dar es Salaam na Waziri Ahmed Hassan Diria ambaye alikuwa ni waziri wa mambo ya kigeni wa Tanzania wakati huo. Na baadaye rais wa awamu ya pili Ali Hassan Mwinyi alikutana naye Ikulu ya Magogoni, Dar es Salaam kabla ya Michael Jackson kurejea Marekani. Kwa wale waliokuwapo watakumbuka maneno mengi yalisemwa mitaani dhidi ya Michael Jackson wakati wa ugeni huo. Ilidaiwa kuwa jamaa huyo alifika uwanja wa ndege wa Dar es Salaam akasema Tanzania inanuka, akakataa hata kwenda mbuga ya Ngorongoro, na hivyo akaamua kukaa Kilimanjaro Hotel kidogo, kwenda Sinza, kisha kurudi zake Marekani. Huku kukiwa na hoja kuwa Michael Jackson alitaka kwenda Ngorongoro na ndege yake binafsi akiwa na kikosi cha watu 80, lakini wakati huo mbuga hiyo haikuwa na uwezo wa kupokea ndege kubwa kama hiyo.
Tumuhifadhi naye ndiye aliyeleta uhuru. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa, kote ulimwenguni watu wote watambua. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Naye Baba Nyerere ndiye wetu muhifadhi, naye ndiye aliyeleta uhuru. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Tanzania yetu
MwAnA kWeTu anahakika kuwa kama wakati ule kungekuwa na mitandao ya kijamii kama mwaka 2026, Michael Jackson angepokea lawama nyingi kutoka kwa Watanzania. Ujio wake huu haukuwa bure, kwani Tanzania mwaka 1992 ilikuwa katika kipindi cha mabadiliko, ikiwamo pamoja na kuanguka kwa ujamaa kule Sovieti, mgogoro wa OIC na kuanza kwa harakati za vyama vingi, ambapo sasa kidogo wale waliokuwa wanadai vyama vingi walianza kusikilizwa, ikiwamo Mwalimu Nyerere alikuwa akiwasikiliza.
Nakupenda pia, nakutaka pia, penzi we.
Marker? I'm afraid to open any doors around here.
5, 6, 7, 8.
You know something, Whoopi? It'd be a blast if Michael asked me to dance.
It's the most
And then he went on Oprah's show the next day and told everybody I was going to make him into another Michael Jackson.
Liberian girl, you know that you came and you changed my world, just like in the movies. Two lovers in a scene, and she says, do you love me? And he says so honestly, I love you, Liberian girl. Nakupenda pia, nakutaka pia,
Who's directing this?
Kwa hakika MwAnA kWeTu anaamini kuwa changamoto ni moja, Tanzania haiwezi kutatua matatizo yake ya ndani kwa kuwaleta wageni. Matatizo ya ndani kama yapo yanahitaji viongozi kuyakiri hadharani, kuyaungama hadharani, kuomba radhi na kuwasikiliza wananchi ili jamii yenyewe iamue mustakabali wake. Kinyume chake, yote haya yatakuwa sawa na kile kile cha Naomi Campbell na Charles Taylor katika hafla ile ya mwaka 1997.
Witnesses were paid, coerced, and in many cases threatened with prosecution if they did not cooperate, only to extract statements and or confessions.
And she says, do you love me?
Yeah, you should see my hair in the morning before I wash it and comb it out. You dig?
Nakupenda pia, nakutaka pia, penzi we.
Unapiga naye picha kuonesha jina zuri la Liberia, lakini usiku unampelekea almasi chafu.
My actions were genuine and done with one thing in mind, helping to bring peace to Sierra Leone, thus providing an enabling environment for progress in both countries.
Exactly which Michael Jackson are we talking about anyway?
MwAnA kWeTu upo, kumbuka ng'ombe wa zizini hakosi.
Hakosi kupe. Makala haya yametayarishwa na Adeladius Makwega na nakutakia siku njema.
Hey! Hey, where's Michael? Hey!
What is it? I gotta go because they probably need me right now.
Hey, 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 hey. Oh, Mike! Okay, everybody, that's a wrap.